Young Africans hawataki makando kando na wamewaahidi mashabiki wao kuweza kupata ushindi ama matokeo ya ushindi siku ya tarehe 8, naizungumzia Machi 8 kwenye mchezo wa watani wa jadi. Matatizo manne ambayo huenda haya yana wakabili Young Africans kwa sasa, wakirekebisha basi wanaweza kufanikiwa kuendelea kupata matokeo ya ushindi ama watafanikiwa kuweza kushinda michezo yao walionayo mikononi, lakini pia ikiwemo michezo ya Azam Federation Cup. Nitakufahamisha ni yapi hayo ama shida zipi hizo nne, matatizo manne ambayo yanawakabili Young Africans kwa sasa. Nikufahamishe tu kwamba hapa ni Voice Kitaa TV. Kama ulikuwa ufahamu basi ufahamu hilo, ndo sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ruksa kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante na unaendelea kuweza kupatiwa madini hapa ni mgodini. Madini yote ya kimichezo ama madini ya kisports yanakufikia kila siku na kila wakati. Mimi niko tayari kabisa kuweza kukufahamisha ama kukujuza mengi zaidi ambayo ninayo kwa hapa siku ya leo. Young Africans ambayo wenyewe wanasema tayari imeshaanza kuweza kurejea kwenye kiwango chake, ama kama ni gari basi tayari imeshakwisha kuwaka na kuweza kukolea, na hii ni baada ya kuweza kupata ushindi mfululizo kwenye michezo yake mitatu, michezo miwili ikiwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na mchezo mmoja ukiwa ni ole wa Azam Federation Cup dhidi ya Gwambina Football Club ambao waliweza kuwasambaratisha ama waliweza kuwaondosha katika mashindano na kuweza kutinga katika hatua ya robo finali, na sasa wanasubiri tu draw ambayo itachezeshwa ili waweze kufahamu ni nani ambayo watakutana naye katika hatua hiyo ya robo finali ama hatua hiyo ya kuelekea kwenye fainali sasa ya michuano hiyo ama ya mashindano hayo ya Azam Federation Cup. Michezo miwili amekuja kuipata mfululizo wa matokeo dhidi ya Alliance Football Club ambao walibamiza mabao mawili, na mchezo uliofuata wamekuja kushinda tena dhidi ya Mbao Football Club ambayo na wenyewe waliifunga mabao 2-0. Kwa hiyo michezo mitatu mfululizo Young Africans imefanikiwa kuwa kwenye kiwango bora ama imefanikiwa kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Lakini licha ya matokeo hayo pamoja na ushindi huo ambao Young Africans wameweza kufanikiwa kuweza kupata na ule ukata ambao ulikuwepo kikosini Young Africans kwa kushindwa kuweza kupachika mabao na kupata sare 4 mfululizo za michezo ya nyuma ambayo waliipata. Maana yake ni kwamba kama wangefanikiwa kuweza kushinda kwenye michezo minne ya nyuma na ilikuwa ni ya ligi kuu, maana yake ni kwamba wangejitengenezea mazingira mazuri zaidi sasa hivi kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Wanapambana na changamoto ndani na nje ya uwanja, lengo kuu ikiwa ni kuweza kumaliza katika nafasi nzuri mwisho wa msimu ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika michuano ya kimataifa na baadaye mwaka huu ambako michezo ya ligi kuu itakavyokuwa imeweza kumalizika. Ingawa hesabu ni ngumu kuweza kupitia mlango wa ligi kuu bara, lakini kwenye kombe la FA upenyo upo ama wana nafasi ya kuweza kufanya vizuri huko, kwani tayari ipo katika hatua ya robo finali na inaenda kwenye michezo hiyo ambayo ni mtoano. Maanake ni kwamba ni knockout, utakavyocheza vibaya basi ndo nafasi yako itakuwa hatarini, ama ndivyo ambavyo utashindwa kuweza kusonga mbele katika michuano hiyo ama katika mashindano hayo ya Azam Federation Cup. Ukiachana hayo, kiuhalisia Young Africans ina changamoto lukuki ambazo kama zisiposhughulikiwa basi klabu hiyo inaweza kujikuta ikiwa katika hali mbaya zaidi ama kushindwa kuweza kufanya vizuri zaidi. Mambo manne ambayo meyatazama na kuweza kuyaona kwamba hili linaweza likawa tatizo ama haya yanaweza yakawa matatizo yanayowakabili Young Africans kwa sasa. La kwanza ni wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa jumla. Ingawa imekuwa ikifanya siri kubwa, wachezaji wa Young Africans wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna wale ambao wamekuwa wakionekana kuthaminiwa zaidi na klabu na pia wengine ni wale ambao wanajihisi klabu haiwapi kipaumbele ama hawapati kipaumbele klabuni. Kundi la kwanza ambalo kwa kiasi kikubwa linahusisha nyota wa kigeni ni na wale waliosajiliwa katika dirisha dogo la usajili ambao inadaiwa wamekuwa wakipata huduma zote stahiki kama malazi, matibabu, posho na mishahara kwa wakati, huku hali ikiwa tofauti kwa wengine ama wachezaji wengine. Pia inadaiwa kumekuwa hakuna maelewano mazuri baina ya kocha mkuu Luc Eymael na msaidizi wake Boniface Mkwasa Master, hasa katika utekelezaji wa majukumu ya kiufundi, ingawa inaelezwa wameitwa ofisini ama wameitwa na ofisi GSM kuweza kukubaliana hayo mambo iweze kuisha ama changamoto hiyo iweze kuondoka kikosini. Kwa siri sana hiyo, lakini ni vitu ambavyo viko vinaendelea ndani ya kikosi cha Young Africans. La kwanza. La pili ni viongozi. Baadhi ya viongozi wa Young Africans wanadaiwa wamekuwa hawafurahishwi na namna masuala mbalimbali ya klabu yanavyoendeshwa. Wanahisi mmoja wa wadhamini ameteka mamlaka na majukumu yaliyopaswa kufanywa na viongozi waliochaguliwa kihalali. Masuala kama vile usajili hasa kwa wachezaji wa kigeni na pia usimamizi wa timu umekuwa ukifanywa zaidi na mdhamini ambaye kimsingi hana mamlaka hiyo. Hilo ni jambo la pili, lakini jambo la tatu ambalo linaweza ikawa ni tatizo ama linaonekana ni tatizo kwenye kikosi cha Young Africans ni licha ya usajili wa wachezaji 22 ambao Young Africans imefanya ndani ya msimu huu, kuna kundi kubwa la wachezaji ambao hawaonekani kuwa msaada kwa timu hiyo na badala yake wamegeuka kuwa mzigo mzito zaidi kwenye kikosi cha Young Africans. Ufanisi wao ndani ya uwanja umekuwa duni kabisa na kusababisha mzigo wa kuhakikisha timu hiyo inapata matokeo ubakie kwa nyota wachache tu, ama mzigo huo kuweza kuangukia baadhi ya watu ambao wanatakiwa sasa kuweza kutimiza majukumu ama kuweza kuficha makosa baadhi ya wachezaji wengine kwenye kikosi. Mfano wa wachezaji ambao katika siku za hivi karibuni wameonekana kuweza kuporomoka viwango ni pamoja na Faruku Shikalo, lakini Andrew Vincent, Abdulaziz Makame, Faisali Salum Feitoto, Yipe Jemen, Paul Godfrey Box ambaye hajaonekana kwa muda mrefu zaidi kikosini Young Africans, na inawezekana labda majeruhi ambayo yalikuwa yakimsumbua, lakini kwa taarifa ambazo ziliwahi kutolewa pia ni kwamba tayari alishakwisha kupona majeruhi. Swala lingine la tatu ama jambo la tatu ambalo hili linaweza kuwa tatizo kwa upande wa Young Africans ni swala la nne ama tatizo la nne ambalo linaweza kuwa kwa upande wa Young Africans ni mbinu ambazo zinatumika, ni pamoja na changamoto kadhaa za nje ya uwanja na zile za wachezaji. Benchi la ufundi la Yanga nalo kwa kiasi fulani limekuwa likichangia kufanya vibaya kwa timu hiyo katika siku za hivi karibuni. Baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana hawapo katika kiwango bora wamekuwa wakipewa nafasi mara kwa mara, huku wale wanaojitahidi kufanya vizuri hali ikiwa tofauti kwa wengi wao. Mfano, David Molinga ana rekodi nzuri ya ufungaji hadi sasa akiwa amefungia timu hiyo mabao 8 katika ligi kuu, lakini matokeo yake amekuwa hapewi nafasi ya kucheza mara kwa mara na badala yake amekuwa akipangwa Yipe. Kipa pia kocha Luc Eymael amekuwa akiwapanga wachezaji katika nafasi ambazo kiasili hawazimudu. Tariki Seifu na Deita Munchimbi ambao ni washambuliaji wa kati wamekuwa wakipangwa nafasi ya winga. Kiungo Jafari Mohamed ambaye amekuwa akipangwa nafasi ya beki wa kushoto, wakati huo Mapinduzi Balama akichezeshwa nafasi ya nyuma ya mshambuliaji badala ya kupangwa katika nafasi ya kiungo. Hayo ni matatizo manne ambayo kama Young Africans wasipoweza kuyarekebisha basi yanaweza kuwafanya kukaa kwenye nafasi ambayo haitakuwa nzuri ama kwenye nafasi mbaya zaidi kwenye michezo ambayo watakuwa wanaicheza. Alisikika Mwalimu Kashasha akizungumzia ama akichambua, na ni miongoni mwa wachambuzi wa soka akisema kwamba mfumo wa usajili ambao umekuwa sio sahihi. Unaposajili wachezaji unatakiwa uwe na scout. Mtu unapompa mkataba anatakiwa aanze kutumika. Kwa hiyo tunapoongea tunajaribu kuisaidia. Nilisikia kauli za Jerry Muro kuhusu usajili wa Yanga, huenda zikasaidia kuwapa watu machungu wakabadilika kwenye mambo ya utaalamu. Tuwe wa kweli na wawazi. Naungana na Jerry Muro kwa ukweli uliosemwa hivi karibuni kwamba watu wapokee na watafakari jinsi ya kutibu Alisikika pia Mwalimu Kashasha ama aliongeza Mwalimu Kashasha, huku akisisitiza kwamba kuna mabadiliko ya kiuchezaji ameyaona Yanga, lakini si ya kiwango chenye hadhi ya club hiyo ama kiwango cha timu hiyo kuweza kuonyesha. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana ama vinaendelea, na hii ni wakati ambao Young Africans inapambana zaidi kuweza kujiweka vizuri ama kuweza kusimama katika msimamo wa ligi kuu vizuri, lakini kuweza kufanya vizuri katika mashindano ambayo wanashiriki ikiwemo ya Azam Federation Cup. Wakirekebisha hayo ama wakisimamia hayo na yakakaa vizuri, kwa maana kwamba benchi la ufundi na wachezaji, lakini mbinu za kocha na namna ya kuweza kuwatumia wachezaji, lakini pia kuweza kufanya mpango ama kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji hawagawanyiki makundi makundi na kuweza kuwaweka pamoja na karibu zaidi, kunaweza kuisaidia Young Africans kuweza kufanya vizuri kwenye michezo yake mbalimbali, lakini ikiwemo michezo ambayo iko mbele yao, ikiwemo mchezo wa tarehe 8, nazungumzia mchezo wa watani wa jadi. Kama ulikuwa ufahamu, basi nimekufahamisha matatizo manne ambayo yanaikabili Young Africans kwa sasa. Mtazamo wako ni upi? Pengine una kingine cha kuweza kuongezea ama unatamani kuweza kuandika, basi nikukaribishe na nitapitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali ziweze kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema.